Yes sir. Bwana, Jumamosi fulani hivi. Eh?
Jumapili.
Ni Jumapili. Yeah, ikabidi nimcheki mwanangu Masud Kofi aibuke Ubungo Mawasiliano kwa ajili ya picha za hapa na pale za kuibrand Mungu ana magufu sana, na yeye hakupinga, akasema uhakika. So hapo kashaibuka Mawasiliano, tunapiga stori za hapa na pale. Watu wanakuja sana kushoot hapo.
Wanakuja wengi. Nimekuta kuna mchezaji pia wa Yanga. Nahisi ni kipa, golikipa.
Kipa Kabwili.
Sema waga aanzi sana. Mbona jina la Kabwili limekuja haraka?
Ndio golikipa wa Yanga.
Golikipa wa Yanga na nini?
Djigui Diarra.
Diarra.
Kwenye upande wa location, si tukasema tufanye mambo ya kitofauti kidogo, so utofauti wenyewe tukaenda kuutafuta huko chini. Okay bwana, si tukaona huko juu watu washashuti sana. Hii location hapa ina kitu.
Pata picha.
As you see, hapa picha zinapatikana. Kuna hii hapa kwanza, ya kwanza, ya pili. Kuna picha nyingi sana hapa. Na hii simu sema ni hatari. Yeah. Hapa pasikutishe, hakuna chochote illegal kinachoendelea. Ni mimi najaribu kurudisha microphone zangu kwenye DJI. Hizi ni quality microphone ambazo zinapatikana Ubungo Mawasiliano kwa Mr Pixel TZ. Simu inayoshutia ni Google Pixel 9, Google Pixel 9, na hapa hivi kuna simu ilipotea, so mshikaji mwenye braid amekuja kuulizia simu yake, alafu watu wanamkataa, na ukiangalia mwanangu Masud Kofi amevaa ski mask yake, kwa hiyo alikuwa anaangaliwa sana, anaonekana au ni huyu mshikaji nini. So kama hivyo siku ilienda fresh, lakini nikasema nisije nikaimaliza siku sijamdisi Standizo, ikabidi nimpe hii hapa. Bwana, bado tupo location hapa, anachomesha stani tu. Kitu cha kushuti saa 10, saa 12 nafika, mtu atokee. Mambo gani haya? After that na kukaribisha siku nyingine, sana sana Jumapili na Jumamosi nikienda location unaweza kuungana na mimi kwa sababu hautaondoka tupu. As you can see, Mungu ana maguvu sana. I go by the name Credo the King.